Na hawajali umeishi na upofu wako kiasi gani. Na kuna wengine wanafurahia na kwamba kipofu. Siku hizi kuna katabia fulani ambayo watu wamefanya kuombaomba kama ajira, si ndio? Unakuta mtu ana mtu mlemavu, mwenye ulemavu kwenye kibaiskeli chake, na yule mwenye ulemavu anatia huruma kweli, lakini anakupitishia mbele hivi, akupitishia mbele na wewe unaingia na huruma, unachukua za sadaka. Jamani, ni kuwasaidia watu kama hawa. Unatoa hela yako ilikuwa umeiandaa ya zaka, unampa. Haujatoa zaka bado, ile ni matendo yako tu ya huruma. Sasa zamani tulikuwa tunatoa sana, yaani ukikutana nao tu anachechemea na magongo unampa. Siku moja kule Dar es Salaam tukakutana na mtu mmoja huwa ana kidonda kwenye mguu na anavaa suruali upande mmoja, alafu huku suruali imechanwa ili iwe rahisi kuonyesha watu kile kidonda. Tukamwambia, sasa wewe, oh, pole sana, badala ya kukupa hela, sisi tunafahamiana na watu Muhimbili, tukuchukue tukupeleke hospitali ukatibiwe hicho kidonda. Anaanza kutukana, shenzi kabisa. Sasa sisi tunataka kukusaidia. Alitutukana matusi ya nguoni, na huko anaondoka na kidonda chake. Hamna akili kabisa nyinyi, watu gani ninyi, hamna huruma. Tukawaza, wewe, sisi ndio wenye huruma, kwa sababu tunataka hiki kidonda chako kipone moja kwa moja. Lakini jamaa kale nikamtaji, hapendi kabisa. Lakini siku nyingine akina Petro anaenda hekaluni. Walipofika nje kwenye mlango wa hekalu, huwa kuna mtu anakaa hapo. Biblia inasema huyo mtu mwenye ulemavu kazi yake huwa ni kuomba sadaka. Biblia haisemi eti anaombaga hela. Anaomba hela. Tatizo lako ni kwamba wewe unaitaga tu hela. Hela huwa na majina mbalimbali. Ukifanya kazi, ukitaka hiyo hela ije kwako mwisho wa mwezi inaitwa mshahara. Ukiipeleka kwa wakwe unataka mke inaitwa mahari. Ukiipeleka kanisani inaitwa sadaka. Amen. Kwa hiyo jamaa kaenda kukaa kwenye mlango wa hekalu ili aitege pale hela. Ukitaka kuanza biashara, hela hiyo hiyo inajiita mtaji. Ndio maana wage inawachanganya sana watu. Ukiuzauza ikaongezeka, ni hela hiyo hiyo inajiita faida. Ikipungua kutoka kwenye mtaji inajiita hasara. Yaani ina majina mbalimbali. Ikifika sasa kwenye mlango wa kanisa, hata kama iko kwenye mfuko wako, inaanza kujiita sadaka. Huwa nashangaa wakati mwingine unairudisha wakati ilishajibadilisha jina. Ikienda shuleni inaitwa ada. Lakini ni hela ile ile tu. Yaani kama ukikosea ya sadaka ukarudi nayo, baadaye kule unakokwenda inaweza ikajiita hasara. Kwa hiyo jamaa wakajua watu wenye huruma kuliko wote ni watu wanaoenda kanisani. Kwa hiyo akasema na hao wanaokuja kanisani huwa hawaji mikono mitupu, huwa wanakaela fulani kalishajiita sadaka. Kwa hiyo Biblia inasema alikaa katika mlango mzuri akiomba sadaka. Sasa alipokuja Petro na Yohana wanakwenda zao kuabudu, wakafika kwenye mlango, jamaa akawakazia macho akitarajia watumishi wa Bwana watampa sadaka. Yaani wameiandaa zaka yao waitoe kwenye bahasha wampe. Watu wa jamaa wakamkazia, ndio akawaza, sisi tunahubiri ndani watu hawatoi sadaka, kumbe zinaishia hapa. Na huyo jamaa alikuwa akai siku moja.
Yaani walikuwa ndugu zake wamefanya kama ni biashara. Yaani wakiamka asubuhi wanakwenda kufungua dirisha. Dirisha la duka, duka lenyewe liko kwenye mlango wa hekalu. Kwa hiyo wanambeba kwa moyo kabisa, wanampeleka kwenye mlango, lengo kuomba sadaka. Petro na Yohana walipomwona wakawaza, kumbe sadaka zinaishiaga hapa. Sisi tunasema watu mpaka tunaimba toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho, bado hawatoi, hawana, wameacha kwa yule mlemavu pale nje. Jamaa wakamwangalia naye kawakazia macho, akawaza ngoja niwaangalie kwa macho ya huruma na wenyewe wapate huruma wanipe. Jamaa hawakuwa na huruma. Akamwambia, dhahabu na fedha sina, ila nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu amka. Jamaa akajifanya kubaki, sababu unajua kabisa leo nikiinuka lazima nikatafute kibarua. Jamaa akabaki, kwani Petro alimwacha? Petro akamshika mkono. Lazima ainuke mtu. Jamaa akamshika mkono akamwinua yule jamaa. Biblia inasema viwiko vya miguu yake vikatiwa nguvu, akaanza kutembea, akaingia nao hekaluni. Tabia ya kuombaomba ikaishia pale. Kwa hiyo watu wa Mungu, kuna vitu kwenye maisha ni lazima uamue ya kwamba leo mwisho, leo basi, hatutaki kuendelea kuviona hivi, leo iwe mwisho, vikome. Kwenye familia, kazini, kwenye biashara, ni lazima ushikwe na kahasira fulani hivi karohoni, uanze kukomesha baadhi ya mambo kwenye maisha yako. Otherwise, hata wale wanaokuombea uliowaambia jamani niombeeni mwenzenu nina majaribu, hawaombagi, wanalala. Si unajua Yesu ameenda Getsemane, ameenda kuomba, kuwaacha tu wanafunzi wake mwendo wa mita 20, kwa sababu anasema mwendo wa kutupa jiwe, yani ukitupa hivi jiwe linafika pale Yesu alipokuwa, wenzake walikobaki huko. Yesu kapiga maombi, rakabasondoroboshete ikalamasenene mashata, Baba ninaomba kikombe hiki kiniepuke, lakini si mapenzi yangu bali kama upendavyo wewe. Alivyorudi Petro, Yohana, Yakobo, kila mmoja anakoroma. Hii inathibitisha kabisa hata wale waliokuambia tutakuombea hawakuombei, waongo. Lazima ufike mahali ukatae wewe mwenyewe ya kwamba nakataa kwa jina la Yesu, na natoka leo, nawafukuza, nawang'oa kwenye maisha yangu. Leo nataka tuombe mapema tu, tuombe muda wa kutosha. Nataka leo tuombe muda wa kutosha. Tunaomba nini? Ng'oa wazuiao. Sababu kuna mambo ambayo yalishafanyika kwenye maisha yako. Sasa hivi unaona tu ni maisha ya kawaida. Mimi maadamu napata tu hela ya kula na ya kulipia kodi ya nyumba inanitosha. Haitoshi. Haukuitwa kula na kulipa kodi ya nyumba. Haukuitwa kula na kulala. Ujue kuna mabadiliko yamefanyika kwenye original plan ya Mungu. Bartolomeo wanamzuia, wanamwambia bwana acha kupiga kelele, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Haleluya. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Yaani wanadamu unajua hawaeleweki. Hebu mwangalie mwenzako mwambie, hivi unaeleweka kweli wewe? Yaani wanadamu hawaeleweki. Dakika moja tu walikuwa wanamkemea, acha kelele wewe, hawezi kusikia watu kama wewe, Kwani Yesu amewekwa kwa ajili ya vipofu? Amekuja kwa ajili ya kila mtu. Kwa kila mtu atakayepiga kelele na kumuita, Yesu atasimama na kumsikiliza. Haleluya. Wanasema wale wale waliokuwa wanamwambia acha kupiga kelele, waliokuwa wanamkatisha tamaa ya kwamba Yesu hawezi kusikiliza mtu kama wewe, sema unirehemu, wanamwambia huyo asikilizaje watu kama wewe. Tena by the way, saa hizi yuko njiani anakwenda kwa Zakayo. Yeye huwa anakwenda kwenye majumba ya watu, watoza kodi, watoza ushuru na nani, sema ambayo kuko vizuri vizuri. Kwa watu wanamuondolea ile confidence ya kwamba Yesu anaweza akamsikiliza. Wanaondoa ile confidence ya kwamba kilio chako hakifiki mahali popote. Mimi nataka nikwambie, hakuna duniani. Kwanza maandiko yanasema duniani zipo sauti za aina nyingi na hakuna moja isiyokuwa na maana. Ndio maana sauti yako leo, kuita kwako leo, maombi yako leo yana maana kubwa katika kiti cha enzi cha mbinguni, na lolote utakaloliomba siku ya leo Mungu atalifanya kwa ajili ya utukufu wake. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo wale wale wanamwambia, wakamwita yule kipofu, wakamwambia jipe moyo, inuka, anakuita. Yule jamaa alichokifanya, ameshachukia sana, amechukia umaskini wake, amechukia upofu wake. Biblia inasema mstari wa 50, akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Waza pamoja na mimi, huyu jamaa ni kipofu, haoni. Alikuwa anaruka kwenda wapi? Huyu jamaa ni kipofu. By the way, alichokuwa anawaza, vazi ile hata rangi yake silijui. Mimi hata sijui walio uchi waga wanaonekanaje. Ndio maana jamaa katoa vazi lake, tupa huko. Leo kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvitupa mbali kama vitakuzuia kumuona Yesu kwa jina lake. Jamaa, Biblia inasema katoa vazi katupa huko. Sema nitapata lingine nikishaona. By the way, hata sijui linafananaje, kwa hiyo ngoja nione kwanza. Kumbe kwenye maisha kuna vitu vya muhimu ambavyo unatakiwa kuvitafuta kwa thamani kubwa. Amen. Kuna namna ya maisha ambayo unatakiwa kuweka nguvu zako nyingi sana kutafuta aina hiyo ya maisha. Huyu kipofu anasema niruke lakini nifike kwa Yesu. Kama mguu ukivunjika nikiwa kwa Yesu ataniponya. Kama vazi hili likiibiwa wakati nimeruka kwa Yesu, nikiwa naona naweza nikachagua lingine. Kwa hiyo akaruka bila kujali hatari zitakazompata. Na leo nataka mtu mmoja, Mungu akupe nguvu ya kuruka bila kujali hatari zitakazokupata. Upige kelele useme leo ndio mwisho, nataka maisha yangu yabadilike. Na waondoe waliokuzuia. Kuna wengine wameletwa sio kutoka mbinguni, wametoka kuzimu ili kukutia moyo kwenye yale ambayo unayapitia. Eti kwa sababu wapo wanakutia moyo ndio kwamba sasa hauombi, unalala. Wengine wataongea na wewe kukutia moyo ili ulale bila kuomba, ili uendelee na maisha yako ya tabu bila kuomba. Lakini mimi nimekuja sio kwa ajili ya kukutia moyo, nimekuja ili nikuvuruge vuruge, nianze kutibua tibua yule mtu wa ndani aone ya kwamba kuna umuhimu wa kuita Yesu mwana wa Mungu unirehemu. Uombe msaada kutoka mbinguni maadamu msaada huo unapatikana. Hebu sema amen. Kwa hiyo jamaa alivyoambiwa, wale wale waliokuwa wamemshikilia wao wakamwachia, wakamwambia jipe moyo, anakuita. Hakwenda kwa polepole. Ndio maana leo ukianza kusikia vifungo vinakatika, kimbia mbio kwenda kwenye hatima yako, kwa sababu kuna hatima iko pale mbele, kuna biashara iko pale, kuna familia iko pale, kuna watoto wako pale, kuna ndoa iko pale, kuna mambo mengi, kuna huduma iko pale. Wale wachungaji wenzangu, kuna huduma iko pale. Wale wainjilisti, kuna huduma. Wale waimbaji, kuna huduma iko pale mbele. Kwa hiyo ile vita unayoipitia ni kwa ajili ya kukuzuia usiende Kule kuna elimu iko pale mbele, kuna masters ziko kule, kuna PhD ziko huko. Kwa hiyo unajiona unaenda kwa ugumu, kwa sababu wapo ambao wanakwambia acha kupiga kelele. Mimi nimetumwa kutoka mbinguni nikwambie, huu ni wakati wa kupiga kelele, sio wakati wa kunyamazishwa, kwa sababu wapo waliokuzunguka wanakuzuia. Na bahati mbaya wanaokuzuia ni watu wa nyumbani kwako, watu wa familia, watu wanaokujua vizuri, wengine marafiki. Unapoamka asubuhi ndio mtu wa kwanza kukutana naye, jioni wa mwisho kumwaga. Rafiki yangu, mimi sasa naenda kulala, niombeege. Hawakuombeagi, wanakulogaga. Niombeege rafiki yangu. Asubuhi wanaamka, umeamkaje? Usiku wa leo amenikalia tena. Wamekukalia akina nani? Ndio yeye huyo huyo amekukalia. Haleluya. Haleluya. Mimi nilishawahi kupata kesi moja, wanawake walikuwa wanagombana. Sasa nikawauliza, mnagombea nini? Marafiki, mabinti wawili, marafiki sana. Na kila mmoja ameolewa, ana mume wake. Ugomvi unatoka wapi? Akija anamwambia huyu mwenzake, mwenzangu amepata mume mzuri, anajua kutunza huyo. Anawaza habari za mume wangu na kutunza, umezijuaje? Anakuja akaona anaingia ndani anasifia na vitu vingine ambavyo havitakiwi. Akamwambia, wewe mwenzangu, habari za mume wangu unazipata wapi? Wenzetu mmeolewa, ila sisi wanaume gumegume tu. Ajiuliza, wewe habari za mume wangu unazipata wapi? Na kwa nini nikikaa na wewe umsifie mume wangu kuliko mimi mwenyewe ninavyoweza kumsifia? Huyu mwenzake akachukua contract ya kuchunguza. Wanawake jamani, mwanamke akikwambia jambo, Pastor Saganda, ujue lipo. Msikilize tu, hata kama ukiamua kumpuuza, msikilize, lakini liweke moyoni. Siku moja akamwambia, haya unayoyafanya nitakupata tu. Baadaye karudi baba watoto nyumbani akamuuliza, mara ya mwisho ulikutana na fulani lini? Swali ambalo mwanaume hakuwahi kutarajia. Na swali lolote la mwanamke ni lazima lijibiwe. Yaani swali la mwanamke, aidha ni mke wako au ni mama mzazi au ni mama mkwe au ni binti yako. Akishakuwa tu mwanamke akikuuliza swali lazima ulijibu. Wanawake oye. Mzee kapigwa na ganzi. Mimi sijawahi kuwa mwanamke, kwa hiyo siwezi kuelezea sana mambo ya wanawake. Lakini sisi wanaume tunajua kuna maswali ambayo ukiulizwa na mke wako, na kama amelenga kwenye eneo ambalo hauko sawa, huwezi kulijibu. Kwa nini? Kwa sababu unajua ananiuliza hili swali, je, ana taarifa gani? Je, ana taarifa ambazo mimi sina? Kwa baba wa watu alivyoulizwa akapata ganzi, akatulia kwa dakika 10 nzima, amekaa kimya. Mwanamke akamwambia, naenda kukuchukulia maji ya kunywa ili koo lilainike unieleze vizuri. Kwa sababu anajua mtego umenasa. Mwanamke aliporudi akamuuliza, nakusikiliza, na ameshika hivi kiuno.
Nakusikiliza. Ni kweli mke wangu yule binti alinifuata, ni kweli. Kwa nini nilikuwa nimekupa majibu A na B na C? Sikuwa nimekupa. Kwa jamaa akajieleza pale, kumbe mwanamke hajui hata lolote. Kwa jamaa amejieleza pale. Kesho yake sasa ilikuwa ndio kikao cha kuamua ya kwamba kuanzia leo urafiki wetu unaisha, na nikikuona tena ninakumwagia maji ya moto. Kwa hiyo nikakutana na story hiyo. Nikawaza, hawa mbona ni marafiki sana? Yaani huyu mmoja asipomwona mwenzake siku mbili anamtafuta popote. Lakini kumbe humu ndani wana mambo yao. Hii ilinifundisha ya kwamba kuna watu wengine uliwaamini sana kwenye maisha yako, hao hao ndio wanaokuharibia maisha. Yaani kuna kashangazi nyumbani kule kanajifanya kanakupenda, kasipo kuona kanafunga safari kuja mjini, lakini ndani kuna kamzigo kanalinda. Yaani wewe biashara zake zinapofanyika Iringa kule sijui na Mbeya na wapi Tukuyu kule, ni kwa sababu ya nyota yako. Kwa hiyo anapokuja mjini na shangazi kaja imejaa viazi na nini na kuku mzima yupo, unawaza shangazi ananipenda sana, huwa ananiletea kuku. Unapomchinja yule kuku ndio damu inamwagika, maagano yake kwa mganga yanakamilika. Anakuletea kuja kuchinja mwenyewe. Lakini wewe jamani, yule shangazi, na hata mchungaji akisema nilikuwa naomba nikaona kuna mtu anakologa, ni mrefu kidogo, mweupe, mnene, anakaa Tukuyu, mtaa sijui wa nini. Unaona kabisa mbona anamuelezea shangazi yangu. Unamwambia mtumishi wa Bwana, baba huyo hapana, hapana, kuanzia leo naama ili kanisa atanichonganisha huyu na watu wangu wa muhimu. Ndio mimi nimekwambia sasa. Baadaye, binti yangu sikuoni. Baba nipo tu, bado napambana na lile jambo langu la kwako. Pambana mama, pambana. Lakini ukweli unabaki, anti ndio anayehusika, anko yule anaye kipenzi, yani anko kipenzi, mama mdogo yule ambao unawaza, yani mimi mwanangu ninakupenda, nilikupokea mwenyewe kwenye mikono yangu. Wewe lazima leo mkazie macho. Haleluya. Kwa nini nasema haya? Wafilisti wanataka kumkamata Samsoni. Samsoni kaenda kujificha kwenye mwamba. Huku kuna jabali, huku kuna jabali, kuna kanjia kamoja tu kakuingia. Akasema mimi ninabana hapa hapa, atakaye kuja mbele yangu yoyote ni halali yangu. Wafilisti wakaenda kwa ndugu zake wakamwambia, tupeni Samsoni. Kwa sababu walikuwa wanajua ndugu kukufunga ni rahisi. Wakaenda wakamwambia Samsoni, utasababisha sisi tuangamizwe, twende ukatusaidie tukupeleke kwa Wafilisti. Samsoni akasema, yani nyinyi ndugu zangu ndio mnanigawa kwa Wafilisti. Akasema tena Wafilisti wamesema tukupeleke tukiwa tumekufunga. Akawaambia, niapieni ya kwamba hamtaniua. Wakamwambia ndugu zake kabisa, wakamwambia hatutakuua ila tutakufunga sana. Yaani kukua hatukuui ila tutakufunga, ya kwamba kukua hawataki, kwa sababu hata vihela kidogo kidogo wanazopata huo wanawatumia. Shangazi, nimekukumbuka sana. Ukimtumia tu hiyo, akiitoa tu anaenda kuisemea maneno kwanza kwa mganga, aishie tu hapa hapa, akipata tena anitumie mimi, nasemewa maneno. Hatukuui lakini tutakufunga sana. Samsoni akawaza, hiki ni kifungo cha ndugu. Kuna somo lingine nitakuja nifundishe kifungo cha ndugu, au nilishawahi kufundisha kifungo cha ndugu. Wanakufunga sana. Wakamfunga funga sana, lakini kuna siri ambayo hata baadhi ya ndugu zake walikuwa hawajui, ya kwamba siri haiko kwenye kufungwa miguu na mikono. Haleluya. Ya kwamba kuna siri nyingine mimi ninayo ambayo mkinifunga sana kupitia siri hiyo nitafungua vile vifungo. Kwa jamaa wakamfunga kamba, funga, funga, funga sana, wakamfunga. Alafu baadaye wakambeba, wakamwambia Wafilisti, huyu tumewaletea. Wafilisti wakawaza, mmemfunga? Wakasema ndio, tumemfunga sana, na yeye mwenyewe amekubali kufungwa. Mwambie mwenzako usikubali ovyo ovyo kufungwa. Kwa jamaa akasema nifungeni. Lakini kwa nini alikuwa amekubali kufungwa? Ni kwa sababu alikuwa anajua mimi kuishi kwangu hakupo kwenye kufungwa au kutokufungwa. Wafunge wafungavyo, wafunge wawezavyo, maadamu vichungi vya nywele zangu bado vipo, nitakata minyororo yao. Na mimi asubuhi ya leo nimetumwa na Bwana nikwambie, unachokihitaji kwenye maisha ni ule uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata kama wamekufunga sana, vile vifungo vitakatika. Ni lazima ujue ya kwamba nguvu yangu mimi haiko kwenye mwili, nguvu yangu mimi haiko kwenye vitu nilivyo navyo, nguvu yangu mimi haiko kwenye mali, nguvu yangu mimi haiko kwenye mikono walioifunga, bali nguvu yangu mimi iko kwa Mungu Yehova, ambaye hataacha mguu wangu usogezwe, asiyesinzia, asiyelala, yeye mkuu wa Israeli. Haleluya. Kwa hiyo asubuhi ya leo na mchana wa leo tunapokwenda kuomba, unasema Bwana, cha kwanza nitie nguvu, cha pili ukipata ile nguvu unakata zile kamba, vunja hivyo vifungo, alafu chukua taya la punda, piga Wafilisti wote waliokushikilia. Kwa jamaa akakubali kama mnyonge hivi. Usinione natembea mnyonge mnyonge, kuna nguvu imo ndani. Ninasubiria mnifunge sana, na kwa sababu mmenifunga sana, ni wakati wa kudhihirisha ile nguvu ambako nitakwenda kutoka, na yoyote nitakayemkuta kwenye njia yangu utaelezwa unafanya nini kwenye hiyo njia. Ndugu, yani wapendwa, watu ambao ulikula nao. Daudi anaandika Zaburi anasema, bora wangekuwa wengine, lakini yule niliyekula naye ndio ameniinukia mimi, ndio yeye sasa, yani kinywa chake kimekuwa kama mshale kwangu. Haleluya. Kama kuna mtu ambaye yuko tayari kuomba, nisikie kelele za amen. Amen. Hebu simama pale ulipo, nataka tuombe.
Makapa, endo shakapa, enema, endru shakapa, enema kapa, ekepelekapa, mashetani wote koshakapa, enema kapa, shikeperama, enema kapa, waliotumwa etokoshikapa, waliopewa maelekezo, enema shakapa, enema shakapa, shikapa, enema kapa, ikamandekepe na kata mashetani.
Wewe mzimu, wewe jini, wewe pepo, popote ulipotoka, umetumwa ili kumharibia, umetumwa ili asipande juu, umetumwa kumshusha chini. Umefunga maamuzi yake, umefunga akili yake, umefunga uwezo wake wa kuwaza. Leo kwa jina la Yesu ninakuamuru kwa jina la Yesu, ng'oka, mwache, toka, mwache, toka, mwache, toka ndani yake, toka kwa jina la Yesu. Achia ndoa yake, achia familia, achia watoto, achia kwa jina la Yesu, achia wewe uliyetumwa kuizorotesha afya yake, na kuagiza leo kwa jina la Yesu, ng'oka, mwache, ng'oka, achia afya yake, achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu, achia. Wewe uliyemwekea vidonda vya tumbo vya kutengeneza na kung'oa, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa damu ya mwana-kondoo na kung'oa, ng'oka, mwache huyo, mwache mwanamke huyo, mwache binti huyo, mwache mtoto huyo, mwache kwa jina la Yesu, ng'oka, mwache. Karita yapa orata yamo, achia kwa jina la Yesu.
Mwache. Ikata ya mama mama. Yerebo santa la baba. Yere ya shata ya kota ya mama. Lekota ya mashando raba sekelele. Yeko rama sanda raba. Mashetani yote, majini ya kila aina, mashetani mliovaa miili, leo kwa jina la Yesu na wang'oa. Ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Njia yake uliyoifunga, roho ya kukata tamaa, irata ya mama, ng'oka, ng'oka, mwache, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka kwa jina la Yesu. Ikata ya mashandorobo, huyo mwanamke achia tumbo lake leo kwa damu ya mwana kondoo. Iratalala mama yelebo shatalalabo ikarabo setelele yelo shata ya masondorobo shatalala indereko shaka ya mama ikorando raba setelele indalala shandelele ikorata ya masondorobo shaka.